Shaitani rajim la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wa qala aidan jalla shanuhu nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka ila akhir alaya. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa tena nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia ili tuweze kukumbushana na kuelekezana. Kwanza nikianza mimi ninayezungumza, kisha na wewe unayenisikiza. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati alipotuleta katika dunia hii ama katika ulimwengu huu na akatujalia kama anavyosema katika Suratul Mulki, alhayata, tukawa na maisha, basi maisha yanapanda shuka zake. Ima umeneemeshwa, neema ziko, na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani, lau mtazihesabu zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, lan tuhsuha, hamwezi kuzidhibiti, kwa sababu neema ni nyingi mno. Lakini yule mwenye kuona hizo neema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwafikie, kwa sababu si kila mwenye neema anajua kweli ameneemeshwa. Lakini ukiwa Mwenyezi Mungu amekuneemesha na ukajua neema hii ni Mwenyezi Mungu amenipa, basi lako kubwa wewe ni kushukuru, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie na kukubariki. Ama ukiwa upande wa pili utaikufuru ile neema, manake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umejipunguzia, na pia vile vile wakati wa hisabu pia mambo yako yatakuwa si mazuri. Nabii Allah Suleiman alayhi salam, katika neema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nyingi, yeye alikuwa mfalme, lakini kuna wakati ambapo kwamba kisa kinaelezwa katika Suratul Nahli ndani ya Qur'ani, Nabii Suleiman alayhi salam akaweza kukusanya majini, binadamu na wale ambao kwamba walikuwa Mwenyezi Mungu amemsakhirishia. Hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu amempa. Lakini sikiza mwisho wa kisa cha Nabii Allah Suleiman alayhi salam, wakati alipoitisha habari ya Hudhud na akaja akaeleza kwamba mimi natembea, nafika mahali nimeona kuna watu wanaabudu jua, wanaabudu mwezi, kuna mwanamke huko anasujudiwa. Basi alitumana barua ambapo kwamba ile barua ndio ukisoma katika tafasiri ni kwamba ndio aya ambayo kwamba iko na bismillah katikati ya sura. Sura ndani ya Qur'ani ziko 114, lakini ukihesabu bismillah kwa sura utakuta sura At-Tauba haina bismillah. Sasa je, bismillah ili kamilike 114 iko wapi? Katika barua Nabii Suleiman alayhi salam akiandika innahu min Suleimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Bismillahir rahmanir rahim ikapatikana pale. Basi baada ya kuandika ile barua, Nabii Suleiman alayhi salam akataka kumsurprise yule mama Bilqis, ni kwamba kabla afike na barua kama ilivyo state, yule mama akaja na matisho, lakini kabla afike Nabii Suleiman alayhi salam akatumana baada ya kukaa mkutano na wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsakhirishia, ikiwa ni majini, ikiwa ni binadamu, akauliza nani ambaye kwamba ataniletea, man yatini bi arshiha, nani ataniletea kiti cha ule mama kile. Basi akasimama mmoja katika majini kama sura inavyoeleza, akasema kwamba mimi nitakuletea kiti kile kabla an taquma min maqamika, kabla hujasimama ulipo, yani funga funguo hicho kiti kitakuwa hapa. Lakini akasimama mmoja katika binadamu kama Qur'ani inavyoeleza, yule bwana akasema mimi nitakuletea kiti hicho tarfat ain, yani funga fungua, chini ya sekunde hicho kiti kitakuwa hapa. Sasa mahalu shahid ya kisa hiki ni kwamba ilipofika mahali sasa hivi kiti kweli kikatokeza mbele yake, baada ya yule mwanadamu kukileta hapo, Nabii Suleimani asema hadha min fadli rabbi, ile aya ambayo kwamba tunaiona sana yaandikwa kwenye magari, hadha min fadli rabbi, lakini wenye magari wakiandika hawamalizi kule mwisho, usema hii ni fadhila ya Mola wangu, kisha liyabluwani aashkuru am akfuru, manake Mwenyezi Mungu amenipatia mtihani ili aniangalie, je nitashukuru au nitakufuru? Na je Nabii Suleiman alishukuru alikufuru? Nabii Suleiman alayhi salam yeye alimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wakati Ile neema ilipomjia, alichokitaka kikafanyika, basi yeye aliona hii tu ni fadhila ya Mola wangu na yatakana kushukuriwa. Nabii Musa alayhi salam katika maneno yake ya hikma, mbali kwamba yeye ni kalimullah, yeye ni mtume ambaye akizungumza na Mungu direct, lakini pamoja na hayo, ikifika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizopewa ili amshukuru Mwenyezi Mungu, Nabii Musa alayhi salam yeye katika maneno yake asema, mimi hata sijui nimshukuru Mungu kwa maneno gani, sijui nitoe maneno gani atakuwa kweli amesimamia mahali pa kumshukuru Allah. Kwa nini? Kwa sababu fa inna shukra ni'matun tahtaju ila shukri, kwa sababu hiyo kushukuru kwenyewe ni neema nyingine, hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu ni neema nyingine ambayo kwamba nayo yahitaji kushukuru pia. Kwa hivyo watu waliangalia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliopita nyuma, ikiwa ni manabii, ikiwa ni wema waliopita nyuma, basi zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala haziwezi kuhesabika. Sasa wewe lako kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizokupa, basi yatakana umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu si kukusema tu, hapana. Wenyewe wameweka ulama kwamba hiyo kushukuru yenyewe, kushukuru neema pia nayo ina nguzo zake. Akasema moja katika nguzo za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ni iqraru neema, kuikubali ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali. Kwanza amekuneemesha, ukubali kwa Mwenyezi Mungu akuneemesha, ulikubali hilo kwamba kweli nimeneemeshwa, lakini Mungu amenipa nini sasa hii neema hii? Hapana. Kwanza ukubali, uthubutishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenineemesha. Kitu cha pili ni nisbatuha ila almun'imi, kuinasibisha ile neema. Si ushakubali umeneemeshwa? La pili ni kwamba unainasibisha ile neema kwa aliyekuneemesha ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hii neema nisingeipata, hiki kitu fulani nisingekipata ila nimepewa na. Sasa ukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio utaona utakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu ni kwamba ni badhli, ni kutoa kile ulichopewa. Sasa kujitolea kwa kile ulichopewa, bima yurdhi almun'imi, kwa namna au kwa njia ambayo itamridhisha yule aliyokuneemesha. Hizi katika arkan za shukru an-ni'am, katika nguzo za kushukuru neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Mmoja katika watu waliopita nyuma, siku moja alifuatwa akaambiwa, je, unaonaje kama naweza kupa dirham au dinari 1000 ili nichukue nafsi yako? Nikupe dinari 1000 lakini kumalize, yani ufanye mukabili ya nafsi na dinari 1000. Yule bwana akasema haiwezi. Akamwambia basi uonaje nikuongezee basi dinari 1000 nyingine ziwe 2000 nitoe jicho tu. Yule bwana akamwambia haiwezekani. Yule bwana akamwambia, je, basi unaonaje niongeze zingine ili niweze kutukua mguu tu peke yake? Haiwezi. Niongeze ingine nichukue mkono? Haiwezi. Kamba sasa wewe kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema kubwa, lakini je, neema yenyewe waiona? Kwa sababu huwezi kulinganisha pesa na yale aliyokupa Allah. Ndio Allah asema ndani ya Qur'ani, wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu je hamuoni? Angalia jicho, angalia mkono, angalia kila kitu. Khalaqaka fasawaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakabaka. Hizi zote ni katika neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Kuna watu Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akiwalea masahaba zake, na ikawa itatufikia mpaka sisi mafundisho yale, ni kwamba akiwalea masahaba na umma kwa jumla kwa tarbia tofauti tofauti na tazkia tofauti tofauti, ili kuhakikisha ule jambo kwamba ni muhimu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma mtume kwa ajili yake. Na katika mbinu ambayo kwamba alitumia mtume, moja katika mbinu zake alitumia visa, ambapo kwamba ndani ya visa kama vile ikawa kuna mafundisho mingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mtume katika suratu Yusuf aya ya 3, Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tuna kutolea juu yako Muhammad visa vizuri vizuri zaidi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akaweza kututolea baadhi ya visa kama namna tulivyoona jana katika hadithi ya kwamba ilikuwa juu ya meza, tukizungumzia wale watu watatu ambao walikuwa wameingia katika pango na tukapata mafundisho mengi ndani yake. Leo tuwapate wengine watatu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala nao hawa aliwapa mtihani, lakini katika kushukuru neema, mtihani wamepatiwa, lakini ukishaneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumesema katika nguzo ni kuinasibisha ile neema uliopewa na yule aliyokuneemesha, kujua kwamba chochote ambacho nacho si changu, kila nilicho nacho ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa, na kushukuru ile neema. Mojawapo tumesema ni badhlu, ni kuitoa, kuweza kuswarifu kile ulichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bima yurdhi almun'im, ili ifike mahali pa kumridhisha yule aliyokuneemesha. Hawa watu watatu katika Banu Israil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mtihani, kama vile ama kwamba ni sunnatul haya, sunna katika maisha mtu kupata mitihani. Allah sema katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Kilma liyabluwakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia maisha atupatie mtihani, mauti atupatie mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati tuko katika maisha, kama tulivyosema mwanzo, panda shuka zake, leo mambo mazuri, kesho mambo mabaya. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya kwa mja wake mu'min akimpa mtihani, alama ya kumpenda. Kwa mja wake yule ambaye kwamba ni si mu'min, ameyafanya makubwa, anaendelea kupotea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtihani kama ile, liudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, kama anavyosema Mwenyezi Mungu mwenyewe ni kwamba anampatia mtihani ili arudi katika njia kwa yule kwamba arada Allahu bihi khaira. Katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim na Imam al-Bukhari kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu kwamba yeye alimsikia Mtume sallam akisema kwamba kuna watu watatu, inna thalathata min bani Israil, watu watatu katika wana wa Israeli. Mmoja alikuwa ni mbalanga, mwingine alikuwa ni kipara, mwingine alikuwa kipofu. Mmoja mbalanga, mbalanga maana ni ugonjwa wa ngozi. Mmoja ni kipara, hajawahi mea nywele maisha yake. Mwingine ni kipofu, haoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arada an yabtaliyahum, Mwenyezi Mungu akataka kuwapa mtihani hawa watu. Na tusome hapa kwamba ibtila kama tulivyosema nyuma, mitihani kwa mu'min Allah Subhanahu wa Ta'ala ni alama kwamba ni mahaba na kukufutia yale makosa alama ambayo kwamba umeweza kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akataka kuwatahini hawa, fabaatha ilayhim malaka, Mwenyezi Mungu akawatumia malaika. Haya, mtu wa kwanza tumesema watu ni watatu, mmoja ni mbalanga, mmoja kipara na mmoja ni kipofu. Mtu wa kwanza anajiliwa na malaika ni yule abras, yule mbalanga. Faqala ayu shay'in ahabbu ilayka, yule malaika alipomjia yule bwana akamuuliza, wewe ungependa nini? Ni kitu gani ambapo kwamba wapenda wewe zaidi? Akasema, kitu cha kwanza mimi napenda nipate launun hasan, nipate rangi nzuri, nipate rangi yangu iwe nzuri kwanza. Jildun hasan, na pia vile vile nipate ngozi nzuri. Kwa sababu mtu ukifuatwa, je, unaona nikusaidie nini? Kilicho mbele yako ni kile wakiona kwanza ni shida zaidi, ili litatuliwe lile, alafu mengine yakuje baadaye. Akasema mimi nataka nipate tu rangi nzuri na ngozi nzuri. Wayadhhaba anni alladhi qad qadharani an-nas, na pia vile vile niondolewe haya matatizo ambayo kwamba mimi watu wameniepuka juu ya matatizo kama haya.
Watu wameniweka mbali juu ya matatizo kama haya. Akasema yule malaika, qala famasahahu fadhahaba anhu qadharu. Katika riwaya ni kwamba yule malaika akampangusa ngozi yake yule bwana, kwanza ule uchafu ulioko juu yake ukatoka, utia launan hasana, akapewa rangi nzuri, akapewa ngozi nzuri. Kisha akasema fa ayyul mali ahabbu ilaika. Yule malaika akamuuliza swali la pili, haya, ilikuwa ni ngozi nzuri ushapata, rangi nzuri ushapata, ni mali gani kwamba ungependa labda? Yule bwana akasema al-ibil, kumaanisha huyu bwana aliyekuja kwake hakujua yeye ni malaika, lakini akajua ni bwana ni mfadhili mzuri tu ambaye ataka kumwangalia na mbadilishia hali yake. Yule bwana akasema ibil ama akasema bakar, katika riwaya mbili. Ima alisema nataka ng'ombe au nataka ngamia. Baada ya kurudishiwa ngozi na rangi, nataka na ngamia. Illa anna al-abrasa au al-aqra qala ahaduhuma al-ibil. Unaona kuna bakar ama ibil, mmoja kati ya huyu mbalanga au kipara, mmoja wao ndo alitaka ngamia. Lakini tuseme huyu wa kwanza alitaka ngamia, mwingine naye qala al-akhar al-baqar, qala fa'utiya naqatan ushra, akapewa ngamia, tena ngamia yule ambaye kwamba ni mjamzito karibu kuzaa. Kisha akamwombea na dua, barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie katika mali yako. Kisha akaondoka yule malaika. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikia wewe unacho, unaona hapa huu malaika hakwenda mahali ofisini kisha akamwambia ndo sema nikusaidie nini, nikusaidie nini. Lakini tunasoma hapa kwamba ni bora wewe ukaenda ground, ukaenda field, wewe mwenyewe ukaenda pale alipo ule mtu. Hapo itakuwa ni aslaha zaidi, kama tulivyoona huu malaika alipokuja kwa huyu bwana. Kisha huyu bwana akamuuliza, ungeona nikusaidie na nini? Kitu gani labda pengine kitakupendeza? Si maskini amekuja yeye akugonge mlango yeye, kisha akifika wewe ndio muuliza, sema sasa ulikuwa usemaje? Anze kuhesabia moja baada ya lingine, mato unamtolea mpaka mwenyewe anakuogopa. Hapana. Lakini tunasoma pia hapa, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuneemesha, kuishukuru ile neema kulingana na hadithi hii ambayo kwamba tunasoma hapa, ni kwamba mfuate yule ambaye kwamba hana, kisha muulize wewe, ambao ndio bora zaidi kuliko yeye akuombe, ungetaka nikusaidie na nini? Kwa sababu wewe una nia ya kusaidia wengine, ukijua kwamba wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika kumsaidia mtu mja ikiwa yule mja anasaidia wengine. Ukitaka msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nawe saidia wengine. Irhamu turhamu, wasikitikieni wengine na nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasikitikia. Man la yarham la yurham, asiye wahurumia wengine na yeye hatahurumiwa. Kwa hivyo irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wahurumieni walioko ardhini atawahurumia nyinyi walioko mbinguni. Hu bwana hana, ni mtihani tu Mungu amempa. Kisha mbali na ni maskini yule bwana, baada ya kwamba amemtengezea ashamrudishia ngozi, hakumwata pale pale, akampa na mtaji pia. Hili na hili ndio naona la kusumbua. Kwanza akamtatulia lile, kisha baadaye akamwambia haya, ni mali gani unaona yaweza kusaidia? Ndio maana yule bwana aliposema la haraka likamtoka, asema ngamia, mimi nikipata ngamia niko sawa. Basi akapewa ngamia ambapo kwamba ni mja mzito ambaye akishazaa yule bwana atakuwa na mali zake mwenyewe atajiendeleza, maanake amemfungulia mtaji. Kisha la mwisho, baada ya kwamba ushamsaidia mtu, ushampa, ushamfungulia, muombe na dua, Mwenyezi Mungu akubariki. Sasa hapa kweli ukiangalia kwa huyu mtu wa kwanza peke yake, ni nani angefaa kumuombea dua mwingine? Ni huyo alopewa ama ni huyo alopeana? Kwa hivyo tunasoma kitu hapa. Huyu malaika akamuombea dua yule bwana, barakallahu laka fiha.
Lakini haimaanishi kwamba na wewe uliopewa usimuombee dua mwingine. Tajazakallahu khaira ziko, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akufungulie na wewe, Mwenyezi Mungu dua, barakallahu laka fiha. Qala, kisha baada ya kumaliza huyu mtu wa kwanza, anakwenda sasa mtu wa pili. Tumesema wa kwanza ni mbalanga, mtu wa pili ni yule ambaye kwamba ni a'ma, kipofu. Naye pia akamwendea, naye akamuuliza yale yale, je, nakuona hakika imekufikia wewe kutokana na shida ambayo kwamba unayo. Tusema mtu wa pili ni yule aqra, kipara, naye akaenda akamwendea kama yule wa kwanza, akamuuliza kitu gani labda ungependa ndugu yangu nikusaidie nacho? Yule bwana akasema mimi na nyele, kwa sababu hilo ndio shida ambayo kwamba anayo iko mbele yake. Akamwambia nipate nyele nzuri tu, nywele mzuri, na pia vile vile unaona watu wameniepuka kwa sababu ya hali yangu, hilo pia liniondokee. Yule bwana famasahahu fadhahaba anhu, akafanya kama ule wa kwanza, akampangusa ile balaa ikamuondokea, akapewa nywele mzuri, nywele zikarudi nzuri tu. Qala fa ayu mali ahabbu laka, akamuuliza tena kama yule tu, ungependa pengine nikupe mtaji gani, ni mali gani yapendeza zaidi kwako? Akasema ng'ombe. Akapewa ng'ombe hamilan, ambaye pia naye ni mwenye mimba. Kisha akamwombea na dua kama ule wa kwanza, barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie katika mali yako. Lakini hawa mabwana wote hakuna anayejua kwamba aliyekuja malaika. Unajua ni mdhamini tu, amekuja atakutusaidia bas. Kisha yule bwana baada ya hapo akaondoka. Bwana amerudi, hali zao hawa wawili sasa zimekuwa nzuri. Akaja kwa ule mtu wa tatu ambaye kwamba sasa ni kipofu, naye akaja kwa hali ile ile, design ile ile kama ya kwanza. Mimi bwana ni mtu mpita njia, na naona hali yako kidogo taabani, naona nikusaidie, naomba nikusaidie. Ungependa labda nikusaidie vipi? Ungependa nini? Yule bwana akamwambia, mimi kitu cha kwanza naomba Mwenyezi Mungu arudishie macho yangu, an yarudda ilayya basari fa absara bihi fa ubsira bihi nasa, ili nipate kuona watu. Hata mimi tangu niamke, tangu niwe mimi sijawahi ona watu kabisa, angalau nipate kuona watu bwana. Basi yule malaika akampangusa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrudishia macho. Malaika alimpangusa, Mwenyezi Mungu akamrudishia macho. Kuna kitu hapo tutasoma kwamba aliyepangusa ni Jibril, lakini mfanyaji wa hakika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamrudishia macho yule bwana. Qala fa ayyul mali ahabbu ilayka, kisha akamuuliza mtaji gani labda nikusaidie nao. Yule bwana qala, akasema alghanam, mimi nikipata mbuzi niko sawa. Yule wa kwanza ni ngamia, wa pili ni ng'ombe, wa tatu ni mbuzi. Naye akapewa mbuzi ama kwamba ana mtoto naye yule fa untija hadhani wa walada hadha, huyu mbuzi akazaa, mtoto wake akazaa. Basi ikawa kila mtu ana mali zake. Mwenye ngamia ana ngamia, boma la ngamia, mwenye ng'ombe ana boma la ng'ombe, zizi zima, na mwenye mbuzi pia ana zizi la mbuzi. Fakana lihadha wadi min al-ibil wa lihadha wadi min al-baqar wa lihadha wadi min al-ghanami. Sasa hao washakuwa matajiri, hali zao zimekuwa nzuri, wameneemeshwa. Nani katika hawa ataweza kuona neema hizi kisha amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huu ni mtihani Allah amekupa, amekujalia. Ulikuwa chini, sasa Mungu amekuinua. Ulikuwa huna, sasa unacho. Ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hakuacha watu wa hali zote. Alipotaja innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua, kisha akasema illa almusallin alladhina hum, kaendelea akisema fi salatihim daimun, kisha akaendelea walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, wala ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha, amewapa mali, kisha katika zile mali zao wakaweka fungu ambalo kwamba litasaidia waombaji, beggars, kwa sababu Mwenyezi Mungu ajua wako, asail, yule mwenye kuomba, Wal mahrum, na yule kwamba maskini hana. Wote kwa hali zote waweze kusaidiwa. Mtu akija kwako akikuomba usimkemee. Suratu Duha, amma saila fala tanhar, yule mwenye kukuomba usimkemee. Watu wakitafuta mlikuwa wapi? Endeni na nyinyi mtafute yenu. Kwani wewe kupata ulipata wewe ama ulipewa? Kama kuna aliyekupa basi aliyekupa naye ana masharti yake. Nimekupa ili ufanye nini? Isiwe nimekupa ikawa sababu yako ya kuingia motoni. Hapana, nimekupa fanya tijara, fanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe sababu ya kuishi vizuri duniani, na pia ukiondoka duniani uende ukaishi ukapate malipo mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu watatu sasa washapewa, walikuwa hali zao ziko chini, walikuwa maskini, Mwenyezi Mungu amewanyanyua daraja. Na tukizungumza haya hatumaanishi kwamba saa nyingine binadamu hukaa ukaona aliyepewa ni mtu tu mwenye mali, mwenye pesa, mwenye magari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laisa alghina an kathrati al-ard, utajiri au kujikwasia si kwamba wewe kathrati al-ardh, kwamba una mambo yako ni mazuri sana. Hapana, lakini ghina ghina nafsi, mtu kujitosheleza ni uwe nafsi yako imetosheka, ukawa na kanaa. Bali kila mmoja anacho. Kama huna hiki una hiki, kama huna hiki kingine una hiki kingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muti, mwenye kupeana. Kama mfano hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, hakika yule ambaye kwamba ataamka asubuhi na anacho chakula cha siku, na pia ana amani mahali anapokaa, ana amani katika familia yake, tena ana afya, huyu ni tajiri, huyu amekusanyiwa dunia na kila kilioko ndani ya dunia. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sarbihi au aminan fi sirbihi, katika mtaa wake mahali anapokaa au katika familia yake ana amani. Muafa fi jasadihi, tena ana afya katika mwili wake. Indahu qutu yaumihi, anacho chakula cha siku yake. Kaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama amekusanyiwa dunia nzima. Huyu ni tajiri mkubwa. Kwa hivyo ndio tukasema saa nyingine wewe huna pesa, huna mali, lakini una afya, una utajiri zaidi ya hiyo. Sasa haya mengine muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ufanye taharuka, utaharak, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa tu. Huyu bwana ashamuombea dua huyu watatu na ashaondoka. Sasa baada ya kupewa mtihani kama ule, wamejaliwa, kwa sababu kupewa ni mtihani, kukosa ni mtihani. Allah akisema, amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Zote mbili Mwenyezi Mungu ameweka ibtalahu ibtalahu, zote ni mtihani tu. Ukipata ni mtihani, Mungu akuangalia utafanya nini. Ukikosa pia Mungu akuangalia utafanya nini. Ukipata shukuru, na ukikosa ushukuru au usubiri, lakini usikufuru. Tuone mtihani hawa watu watatu sasa, kila mmoja ashaendelea na maisha yake mpaka mtu hufika mahali ameembezwa, amejisahau kwamba ametoka wapi. So umefika mahali sasa umeisahau kabisa kwamba mimi nilikuwa maskini, umeisahau kabisa kwamba mimi nilikuwa nacho, kwamba mimi nilikuwa sina. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia mambo yako yamekuwa mazuri, kubwa utafanya nini? Hapa yataka ukumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye Al-Mun'im. Je, katika hawa wote walikumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaneemesha ama kuna aliyesahau? Baada ya muda mrefu kila mtu ashakuwa tajiri. Sasa ndio wanatokea tena yule yule malaika, tena kwa sura tena ile ile. Ndio mwanadamu saa nyingine yakulu rabbi ahanan, anasema Mungu kama amenitweza, Mungu amenidharau. Kwa nini? Kwa sababu umejisahau. Mungu amekuneemesha, mfika mahali ni kwamba sasa unaona umezipata kwa akili yako. Yule malaika akawarudia tena kwa sura yake ile ile, kwa umbile lake lile lile, lakini sasa njia alokuja nayo sasa ni njia ya mtu maskini. Pale alikuja mtu wa kawaida, mdhamini mzuri, aweze kukusaidia, kwa sababu mtu akiwa hali yake iko chini, ile mandhari yake tu peke yake Akatokea kwako yeye mwenyewe akawa maskini, kisha kwambia niambie nikusaidie na nini? Kumwambia ni ngumu, kwa sababu si uende ukajiangalia wewe mwenyewe kwanza, katafute nguo wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe huna, kisha utaka unisaidie mimi. Lakini huyu bwana alikuja kwa umbile la mwanzo ni kwamba ni mtu aweza saidia. Umbile la pili anakuja kwa njia ya kwamba huyu ni maskini, sasa akusaidiwa yeye. Faqala, akaenda kwa yule mtu wa kwanza kwamba tumesema ni ule mbalanga, akamwambia rajulun miskinun, mimi ni mtu maskini sana, mimi niko safari zangu, qad inqata'at bi alhibalu fi safari, kamba za safari zimenikatikia, manake uwezo umeniishia, na alhamdulillah safari yangu imekatikia hapa kwako, siwezi kufika kule ninakokwenda leo isipokuwa tu ni kumuomba Mwenyezi Mungu anisaidie, kisha ndugu yangu kwako Allah atie msaada wake, kisha na wewe unisaidie pia. Basi nakuomba mimi, akatumia maneno anasema as'aluka billadhi a'taka al-launa al-hasana, aanza kumkumbusha zile neema, na kuomba kwa yule ambaye amekupa rangi nzuri, ngozi nzuri, na amekupa mali, na kuomba nini? Baira, kwa sababu amepewa ngamia. Kama nakuomba kangamia tu kamoja, ili atabalaghu alayhi fi safari, ili kinisaidie ngamia ili niweze kufikia katika safari yangu. Faqala, yule bwana akamwambia alhuququ kathira, haki ziko nyingi sana, haki ziko nyingi. Maanake huyu tayari ashamwekea gea ya kukataa, kwa sababu maneno uliyozungumza wewe kidogo ndio si mazuri kwangu. Ukiniambia as'aluka billadhi ataka launa alhasan, wewe unaniambia na kuomba kwa ajili ya yule alokupa ngozi nzuri, alokupa rangi nzuri, walmala, amekupa mali. Yule bwana amejisahau. Sasa akaona, wewe bwana unatumia mbona njia mbaya, mbona wanaambia sijui kuna mtu amenipa, mbona sikuelewa. Alhuquq kathira bwana. Ziko njia nyingi unaweza kutafuta, si lazima ati kwamba nimepewa na Allah. Faqala lahu, yule bwana akamwambia, mbona ni kama nakujua vile, mbona kama nakujua. Akamwambia, unanijua vipi? Wewe ni msafiri kisha unijua vipi? Yule bwana akamkumbusha zile neema. Ukikumbuka neema, kushukuru itakuwa ni haraka. Akamwambia, je, wewe hukuwa mbalanga bwana? Watu walikuwa wanakuepuka, tena ulikuwa wewe maskini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, Mungu ndio amekupa. Akasema, we bwana we, pata maneno mengi, warithtu hadha almala kabiran an kabir. Hii mali unaiona hapa, wewe usione ati mambo ya kupewa na Mungu ama nini. Hii mali mimi nimeirithi kutoka kwa mababu na mababu, kwa hivyo mimi nimeikuta hii. Amejisahau maskini. Basi yule malaika ataka kumwambia mambo makubwa, akamwambia in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunta, ikiwa unaoniambia ni urongo, umesema wewe ngozi yako ilikuwa nzuri tu, rangi yako ilikuwa nzuri tu, mali hii si Mungu amekupa, umeirithi kwa mababu, basi ukiwa ni mrongo Mwenyezi Mungu atakurudisha ulipokuwa. Akamwambia ondoka bwana, nimefika nikulaniana, toka hapa. Yule bwana akaondoka. Akaondoka akaenda kwa mtu wa pili. Sasa huyu ashafeli mtihani huyu, yani maada amejisahau, malaika amemkumbusha kabisa kwamba kumbuka ulipokuwa bwana, kumbuka zama zako bwana, kumbuka wewe ulikuwa huna kitu. Yule bwana hakuyasikia yote yale, kwa sababu huu sasa amefinikwa na kupenda mali. Akaja kwa yule wa pili ambaye kwamba ni yule kipara ambaye hajawahi mea nywele maskini, naye pia akamwambia maneno yale yale aliyomwambia huyu wa kwanza, na yeye naye akamjibu majibu yale yale aliyomjibu huyu wa kwanza. Wewe ondoka, hii mali nimeirithi kwa mababu na mababu, kwa hivyo mimi hakuna mtu amerudisha nyele, hakuna nini, wewe toka hapa. Huyu pia amejisahau maskini. Akatoka malaika naye akamwombea dua ile ile kama alivyomwombea dua mara ya kwanza, barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie mali yako, wakabarikiwa kweli. Sasa mara hii nao wanaombewa dua tena, in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunt. Ndugu yangu, ikiwa wadanganya, basi Mungu akurudishe ulipokuwa. Akamjia yule kipofu sasa, mtu wa tatu, katika sura yake ile ile, haia yake ile ile, lakini sasa amekuja kwa namna ambayo kwamba huyu sasa ni tajiri, Kwa hivyo anayekuja kwake ambaye si kufu na yeye, maanake hawako level moja, atamuona tu ni mtu wa hali ya chini, duni. Basi yule bwana akaambia, mimi ni mtu maskini na mimi ni mpita njia tu, kamba za safari zimenikatikia, maanake sina minzi nyingine, siwezi kufikia ninakokwenda, ila ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisaidie, na wewe ndugu yangu pia unisaidie. Basi nakuomba mimi kwa jina la yule ambaye amekurudishia macho, yale yale aliyomwambia wale wa kwanza, na kuomba kwa yule ambaye kwamba amekurudishia wewe macho, na kuomba nini? Shatan utabalaghu biha fi safari, nipate kambuzi tu. Tumesema yule wa kwanza alipewa ngamia, ule mbalanga, huyu wa pili akapewa ng'ombe, huyu sasa akapewa mbuzi. Kama nakuomba kambuzi kamoja tu ndugu yangu, ili kanisaidie nipate kufikia katika safari yangu. Faqala, akasema, amekumbushwa, amekumbuka neema, akasema kad kuntu a'ma, hivi ndio mtu mwenye kumshukuru Mungu atakana kuwa. Hakika mimi nakumbuka nilikuwa kipofu, Mungu akanirudishia macho yangu. Sasa badala ampe yeye kwanza, naye akamrudishia majibu tu mazuri ya mtu ambaye sote insha Allah taala, kwa mimi ninayezungumza na unayesikiza, ni kwamba yataka mtu kumbuke zile neema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, kama tulivyosema katika arkanu shukri ni'am, katika nguzo za kushukuru neema, kwanza tumesema ni iqraru an-ni'am au iqraru ni'ma, ni kukubali kwamba kweli mimi kuna aliyenineemesha. Alafu nisbatuhu ila al-mun'imi, kuinasibisha ile neema kwa yule aliyokuneemesha. Ya tatu ni badhluha, kuitoa ile neema, kuweza kuiswarifu bima mimma yurdhi au bima au fima yurdhi almun'im, katika mahali ambapo patamridhisha yule aliyokuneemesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema faqala, akasema mimi nilikuwa kipofu, Mungu akanirudishia macho, basi chukua utakacho, wacha utakacho. Neema yule bwana amekumbuka, akasema wallahi siwezi kukupinga, siwezi kukupinga leo kwa chochote utakachokitukua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yule bwana akamwambia, mwisho tukimalizia hapo hadithi, ni kwamba zuia mali yako, mimi sikuja hapa nataka mali yoyote, na hii ilikuwa ni mtihani tu mmepewa na Allah, basi Mwenyezi Mungu amekuridhia nyinyi mko watu watatu, na nyinyi mko mbalimbali, lakini kuna mmoja ambaye ndio amekumbuka neema, amemshukuru Allah, na huyo mmoja ni wewe. Basi Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia. Wasakhita ala sahibaika, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweza kuwakasirikia wale wenzako wawili. Allah katika suratu Yusuf aya 111 anamaliza akituambia laqad kana fi qasasihim ibra ibratun liulil albab. Katika visa kama hivi vina mazingatio makubwa, lakini kwa wale ambao kwamba wanazo zidila, wana akili. Kwa hivyo sharha ya hadithi kama hii insha Allah taala, maelezo yake na mafundisho tunayoyapata ndani ya hadithi kama hii insha Allah tutaipata baada ya muda usiokuwa mrefu.
Naam, shukran sana. Shukran Sheikh wetu Sheikh Salim Juma. Asante sana kwa utangulizi huo wa kuweza kuzungumzia mada yenyewe ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni wachache ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakuwa ni wenye kulalamika, tunasahau fadhila aliyotufanyia Mwenyezi Mungu. Saa 6 kamili msikilizaji, tutakuwa tunapokea muhtasari wa habari baada ya muda si mrefu, alafu tutakuwa tunarejea papa hapa msikilizaji katika awamu ya pili. Vile vile kama una maswali waweza kusema nasi katika nambari za arafa 0783 444454.
يحيينا.